Alafu utapata kuna mheshimiwa hapa, jana nilikuwa natoa hawkers pale Archives ambao wanafanya the same business na wenye maduka. Umeona mheshimiwa Babu Owino hapa ameanza kutafuta hiyo video, anatumia kadi ya umaskini kwamba ati maskini anadhulumiwa. In any city hakuna mahali disorder inaletwa tutumie kadi ya umaskini ndio tuvunje sheria. You see, anatumia kadi ya umaskini. Hata yeye mwenyewe angekuwa governor angeruhusu hawkers wakuja wafungie wafanya biashara wengine wasifanye biashara. Hawkers wamefunga walkway. Ukiangalia, these are hawkers wamefunga walkway. Wamefunga, hata wao wenyewe wanajua ni sheria wamevunja. Wamefunga walkway. They just hawk. Mwenye duka anauza. Ukiangalia these are bags. Hizi ni bag. Mwenye hizi yako wapi?
Oh, is that?
Mwenye hizi yako wapi? Mwenye hizi yako wapi achukue kabla tu investigate. Ni mimi. Okay, ametoroka. Ukiangalia anauza hizi bag. Nataka kuonyesha hizo bag. Mwenye duka karibia hivi. Mwenye duka pia anauza the same bags. Huyu alipi chochote, alipi rent. Huyu mwenye duka analipa rent, atalipia licenses and other taxes. At the end of the day, huyu anauza a quarter the price ya huyu kwa sababu alipi chochote. Alafu utapata kuna mheshimiwa hapa, jana nilikuwa natoa hawkers pale Archives ambao wanafanya the same business na wenye maduka. Umeona mheshimiwa Babu Owino hapa ameanza kutafuta hiyo video, anatumia kadi ya umaskini kwamba ati maskini anadhulumiwa. In any city hakuna mahali disorder inaletwa tutumie kadi ya umaskini ndio tuvunje sheria. You see, anatumia kadi ya umaskini. Hata yeye mwenyewe angekuwa governor angeruhusu hawkers wakuja wafungie wafanya biashara wengine wasifanye biashara. Waende Backlane mahali wametengewa wafanyie biashara hapo. Lingine, ndio yeye amepost hiyo video kwenye wall yake. Mwingine naye nimesikia wanatafuta huyo mama, naambiwa ni kuna mtu pia nimeambiwa hapa. Anyway, nitatafuta ndawaeleza. What I'm saying is this. Babu Owino, si ukuje basi utoe hao kazi wote wapee kazi wasaidie vile umesema. Why should you just single out an individual? Every person mwenye ana duka ni hawker, inamaanisha ni maskini anatafuta. Na sisi hatuko hapa kudhulumu maskini, tumewapatia backlane wafanyie pale biashara. Lakini ikiwa umeamua kwamba lazima utumie hiyo card, then kuja utoe hawkers wote wapatie kazi, watoke kwenye street, town ikuwe na order. But stop clout chasing. Stop just looking for things that will earn you sympathy. In this city there has to be order. We are not compromising about order. Hata wakati mlichagua gavana wa gatuzi, manifesto yake ilikuwa a city of order, dignity, hope and opportunities. So there has to be order. So mheshimiwa, nataka nikuambie hivi. Fanya kazi ya Embakasi East. Acha kuwa blogger. Create content that educates people. I always go out recording and documenting something that is educative, not something that insults, not something that incites. Why can't you also lead as an example? You are a young person. We were together in Sunu. I vied against you. Okay, you are leaked in by administration because you are an administration mole. You had already some documents you are implicating administration and they could not leave you. So you had to work with them so that for their interest to be secured, their job, and you also to be secured. But that does not mean you still have to keep that beef even where we are working. I know we shall settle it outside work, but for now, focus on Embakasi East. Stop doing things online, including incitement. Why do you have to incite a person? Kwanza ukiincite hao hawkers wakuja wapige askari wetu hapa. Hao askari ni baba ya mtu, ni ndugu ya mtu. I've seen officers here wanakuwa attacked by hawkers ambao wanakataa kutoka walkways. Is that what you want, Babu Owino? You want someone to die so that you can always gain your sympathy ukiendelea kuincite watu? Wazee, mature. You are a leader. Behave like a leader. Don't behave like someone who is crowd chasing. This is not somewhere you used to send goons to harass people. Eh?
This is not SONU where you use goonship, unatumia kifua. This is not a club where you have to shoot a DJ because he refused to play your favorite song or he was talking to your girlfriend. Just come out as a leader and lead as an example. Una incite sababu kila mtu anataka, yani ile ina incitiwa ndio unafuata. Najua utamuita, utampatia pesa, utamtoa kwenye street, au wengine wenye watabaki wataenda wapi? Stop clout chasing. Acha kutumia kadi ya umaskini ndio seek sympathy ati sasa ndio upendwe. Hautapendwa. We need order in this city. Everyone needs order. Wenye hizi maduka wote wanataka order. Everyone needs order. Angalia. Hizi ni bag na ule mwenye duka anauza the same thing. Hebu focus hapa. Huyu mtu anauza hizi bag hapa kwa huyu ni hawker. Hii ni duka hapa zinauza the same product. These are shops also selling the same product. How do you expect these people to pay their rent while the same hawkers are selling the same products outside their shops in a cheap price? Eh? Yaje? Oye, vipi? Sasa hawker anakuja aje aweke vitu hapa, anauza bag na hapa inauzwa bag. Alafu kuna mtu anakuja kwenye mtandao zii, Mheshimiwa Babu Owino anasema zinaharass hawkers. Si waende backlane. Kila mtu astiki kwa biashara yake ama ni aje? Order lazima. Not something that insults, not something that incites. Why can't you also lead as an example? You are a young person. We were together in SONU. I vied against you. Okay, you are leaked in by administration because you are an administration mole. You had already some documents you are implicating administration and they could not leave you. So you had to work with them so that for their interest to be secured, their job, and you also yours to be secured. But that does not mean you still have to keep that beef even where we are working. I know we shall settle it outside work, but for now, focus on Embakasi East. Stop doing things online, including incitement. Why do you have to incite a person? Kwanza ukiincite hao hawkers wakuje wapige askari wetu hapa. Hao askari ni baba ya mtu, ni ndugu ya mtu. I've seen officers here wanakuwa attacked by hawkers ambao wanakataa kutoka walkways. Is that what you want, Babu Owino? You want someone to die so that you can always gain your sympathy ukiendelea kuincite watu? Mazee, mature up. You are a leader. Behave like a leader. Don't behave like someone who is crowd chasing. This is not SONU where you used to send goons to harass people. Eh? This is not SONU where you use goonship, unatumia kifua. This is not a club where you have to shoot a DJ because he refused to play your favorite song or he was talking to your girlfriend. Just come out as a leader and lead as an example. Una incite sababu kila mtu anataka, yani ile ina incitiwa ndio unafuata. Najua utamuita, utampatia pesa, utamtoa kwenye street, au wengine wenye watabaki wataenda wapi?